Maana ona watu wenye wana watch kutoka Lodwar.
Alikugonganga lini?
Kama unajua jamaa anaitwa Timothy Kikete Webuya. Niko na alama yake hapa. Alikuwa principal. Alikuwa anatoka Kitale huko Kibome.
Ulikuwa unafanya nini?
Niko na alama yake.
Ulikuwa unafanya nini? Nimesahau.
Unaona aje? Ilikuwa closing day, so me I'm like sasa so wamechukua list ya watu wenye wamelipiwa Dia Express.
Nguma, nguma na yeah.
So Dia Express imekuja shule. So wewe ulikuwa dom, mimi nimeenda tao.
Oh.
Kumbe basi imeningoja 30 minutes. Sasa wote wanasema huyu kijana hapo siwezi pigiwa simu.
Mimi nilikuwa wapi?
Huko kwa basi ndani.
Nilikuwa nakutafuta.
Hapana, huko kwa basi umeingia.
Ah, ah, ah.
So mi nimesneak nimeenda tao huko na jamaa fulani, jamaa yangu anaitwa Ekidi na kina Chako.
Oh, fuck. Ndo nakumbuka na kina Chako walikuwa jamaa walikuwa bigi bana, walikuwa kubwa.
Walikuwa wabigi hivi, yeah.
Nakumbuka walipiganga prefect wangu.
By the way, prefect wako aliwahi kufanyia nini ndio Chako
Eh, manze, shit. Ni kama aliniandika. Ama alinipiganga kofi ama alinisukumanga
alikusukuma mkiwa choo?
ama
Juu jamaa anaitwa Chegedi aliniambia.
si alikuja akakuwa best yangu, si ilikuwa Macharia.
Oh, Macharia ya.
Eh, Macharia alikuja akakuwa best yangu mbaya sana.
So nikaenda nikaambia Chako, Chako, those were my, mimi nilikuwa na goons.
Alimkula kofi ni aje.
Nilikuwa na goons huko.
Alikuwa na guru
Uli realize mimi nilikuwa na goons, Ekidi, Chako. So hawa jamaa tulikuwa nao class moja, then walikuwa mabeshte yangu, then mimi nilikuwa natoanga form.
Chako. Mm, eh, mm.
I think tulikuwa na pesa mingi anyway, tukiwa Lodwar.
Ilikuwa na do by the juu.
Tulikuwa na do by the way.
Juu ulikuwa na hata mimi nilikuwa nasema leo nikisoma nasema
Ati nikisota. By the way, acha niwaambie kitu moja.
juu mimi nilikuwa nakuachianga hiyo department ya kwenda kupiga homes nini nini.
One thing ya do kuchukua do, yeah.
Sasa mimi nilikuanga tu.
Madhe alikuwa na do hizo matime by the way kama kitu kingine.
Alikuanga na do, alikuanga na do.
Alikuwa anatuspoil kama shit. So hizo matime Lodwar, we studied in a school called Lodwar Mixed Primary.
Wow. Mm.
Hii Lodwar Mixed iko na wanafunzi 4000.
Fuck.
Hadi principal akiongea kwa hii Lodwar Mixed, kila mtu anafaa kukaa chini. Hatuko tunasimama kwa assembly kama hata wimbo ya taifa ikiimbwa, tumekaa chini tunasema e Mungu nguvu ilete ilete.
Yeah. Class 7 ilikuwa na streams ngapi kwa?
Class 7 ilikuwa na stream 7. Imagine class 7 ilikuwa na stream 7 ya 90 students each class.
Ilifika nane. Kia Mungu. Fuck.
Buda, shule ilikuwa na watoto 4,000. Assembly tukiingia hivi tunakaa chini. Hiyo Lodwar Mixed by the way. Mpaka lakini hiyo shule haikuwa serious ili. Mpaka motto ilikuwa ya Kiswahili ati elimu ni mwangaza. God damn it.
Hiyo bado sikumbuki hiyo.
Motto ilikuwa ati elimu ni mwangaza.
Sikumbuki tena.
Watu wa Lodwar Mixed. Andika education is light.
Unakumbuka?
Si ati elimu ni yeah.
Unakumbuka ule mwalimu?
Yeah.
Ule mwalimu alikuwa nakumbuka wao Wakisii wote.
Mkisii. Yeah.
Nakumbuka Wakisii wote.
Ama karaoke.
Mimi nasema ule mwenye macho yake ilikuwa mbaya, alikuwa anakaanga, alikuwa anafunza Kiswahili. Ama acha tu.
Nani? Ama Botolo.
Ndakuonesha picha.
Botolo.
Ah, Botolo ni mjinga, aliwahi potea 2 weeks.
By the way, mwalimu wetu aliaipotea.
Alienda akalewa.
Alienda akalewa akazima.
Wakamtafuta kama pombe kama chang'aa bana, wanamtafuta mahali na anamkemea.
Wakapata mwalimu wetu kwa machanga huko place, Nadapal. Atikana mkewera alienda Nadapal.
Oh, alikuwa na pale. Eh, noma. Fuck.
Alienda akapanda nduthi akaenda mpaka Nadapal. Oh my lord. Kutoka Lodwar Mixed mpaka Nadapal.
Eh, no.
Nadapal ni karibu na Kapedo huko penye marisasi zinalianga kama kitu ingine.
Wow.
I think ni mpaka ya Wapokot na Waturkana.
Eh, ni Samburu or something. I think ni Samburu.
Ni Samburu?
Yeah.
Si ni Kerio ama ilikuwa inaitwa Kerio.
Yeah, ni hizo maside hapo penye waliuanga mapolisi sijui wangapi.
Yeah, then alafu I think iko related na hiyo. Unaona hawa bandits wa Lodwar.
Mm.
I think walikuwa linked na wale Al-Shabaab walikujanga wakaua wanafunzi 2015.
Wale wa 148 wenye waliuanga watu 148.
Hawa ndio walikuwa wanaleakia our information. Yeah, wale wanafunzi, yeah. May their souls rest in eternal peace, manze.
Wow.
Ilikuwa noma.
Mi bado nakumbuka zile moments bana.
Hizo mama. By the way, Lodwar is very fun.
Unakumbuka ile siku tulikuwa tunafuanga shati inakauka hiyo time naenda class.
By the way, Lodwar is the only place unaweza fua shati na ungoje mpaka ikauke.
Unafanyia unafanyia hivyo wewe.
Na sisi unagongesha hivi na unaweka hivi kwa jua.
Ta dakika moja ishakuwa
Dakika hata ukienda kuogelea alafu nguo yako ziingie kwa maji.
simple. Hata like unatembea tu hivi unafika.
Simple. Unaanika hapo na unaogelea dakika 2, very dry. By the way, kuna jamaa anaitwa Ekidi, alikuwa na boutique Lodwar Town.
Mm.
Sijui hiyo boutique inaitwa aje. Kuna club aliyenipeleka, Na nilikuwa under 15. Under 15 ama under 15.
Mm.
Akanipeleka club inaitwa nini hii club? Young Star.
Mhm.
Mimi niliingia club Lodwar karibu St Kevin's shule.
Nilikuwa nimesikia hiyo. Mhm.
Pale hivyo hiyo market inaitwa aje? I don't remember that market.
Ah, nimekumbuka.
Iko Lodwar Town ukitoka prison hivi ukienda hivi ni kama na St Kevin's kuna Young Star pub, alafu kuna aliyeniingiza Young Star sasa.
Nimekumbuka. Najua Young Star, bro. Nakumbuka Spring.
Najua Spring, najua Green Leaf, najua Splash.
Si ni karibu na hapo. Eh, Splash.
Splash niko on your way kwenda kwa ule msee.
Kwa ile msee.
Yeah.
Na unaenda ukienda St. Kevin bado.
Ukienda St Kevin's. Kuna shule inaitwa St Kevin's Lodwar. Wanafunzi wa high school wanavaa vinyasa. Oh my lord.
Manze hadi form 2 ni noma. Ni hatari. Shit, tulikuwa tunaendanga huko music festival. Lakini ilikuwanga enjoy. Ilikuwa enjoy man. Like tulikuwa tunaendanga hadi hizo ma music festival.
Unaonaje life ya Lodwar Mix na ya Segero, ni gani unaweza recall? Did you enjoy your nini in Segero?
Lakini all through mimi nimekuwa nikijibamba. Siwezi sema naweza sema like but anyways, ideally wise like mimi naweza sema Lodwar, man.
Segero?
Lodwar iko na experience. Nilipata experience mob sana.
Yeah.
Like nilifanya vitu mingi sana. Vitu mingi, of course ilikuwa lazima nifanye vitu mingi kwa sababu nilispend more years.
Na ilikuexpose pia kwa,
Ilini expose kwa vitu mingi.
yeah, inasaidia sana.
Eh. But yeah, Segero pia nili experience kidogo tukiwa na kina Bena hapo. Piga
Mm.
ma errands.
Kuna siku by the way tuliwahi kosa kufika shule.
Kufika lini? Mimi sikumbuki shit.
Ile siku ya Segero tulichelewa tukaona hey, tuingie Kamngetuni, tulikuwa na ma mountain bike.
Nika
Ah! Tukaenda Kamngetuni huko tukarudi tukaenda Roret, tukarudi home saa 9, hata tu kula lunch hiyo siku.
Ah, nikaa nimekumbuka, man. Manze tukarudi hiyo. No.
Mzae akasema, mbona mmefika nyumbani mapema? Kama "Ah, tuliachiliwa mapema."
Mapema. Mm.
No. Yeah.
Hiyo tabia ya kumiss shule
Shout out, kuna dem classmate yangu wa Segero anaitwa Faith Chemeli, ako UK.
ilikuanga. Oh, okay.
Nilimwona aligraduate juzi nikamwambia congratulations.
Eh, he's winning, Franklin.
Surviving is winning, Franklin. Faith Chemeli, surviving is winning, Franklin.
Man.
By the way, Faith Chemeli, acha nikwambie hili.
Mm.
Alikuwa deskmate wangu. So alikuwa nakaanga naye.
Mm. Mm.
So juu okay, mi sijui nani alinilaani ama kuna mtu aliniroga, lakini kila siku akipeana assignment nitamuuliza asubuhi nimwambie kuna assignment walipeana, niambie walipeana.
Eh, eh. Mm. Mm.
Mi sijui, najua asubuhi ananiambia copy haraka.
Mhm.
I used to copy, by the way, ni everything ya Faith Chemeli.
Yeah. No.
Asante sana Faith Chemeli, lakini uliniachilia na nikaamka. Surviving is winning, Franklin.
Man, surviving is winning, man. Like, watu wenye walikuwa wanatupea assignment, big up, man.
Yeah, surviving is winning. Congratulations. Manze, yeah. Faith Chemeli, I copied your assignment lakini pia nilikuja nikajikaza huku mbele and things are good.
Mm.
Yeah. Mambo ilienda ikakuwa tick.
Faith Chemeli. No.
Nilikuwa nakaanga mimi, Faith Chemeli na Linda bibi ya Kibito.
Oh, Linda, yeah. Ni Maureen na Lilian ama oh, kanto Maureen ya nimeshamjua, shamjua.
Yeah. Linda sister ya Roji.
Eh, nishamjua.
Yeah, alikuwa nakaanga hapo kando.
Mm.
Yeah.
No, no.
Manze, yeah. That was life.
Mi nilikuwa nakaa na nani? Mi nilikuwa nakaa na nakumbuka Lilian.
Hata ukumbuki.
Lilian mwingine ako ni watu game.
By the way, watu wa Segero waliomokanga man.
Na nilikuwa nakaa na Lilian na jamaa fulani Mkisii alikuwa anaitwa Clinton Bangi.
By the hiyo motto ya Segero inasema in God we excel. Sio kitu simple. Unakumbuka kina Milo venye walikuwa na machingi? Je, matendo yako sawia na lendeni, leteni mizigo yetu ta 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 ta.
Oh, yeah. Eh. Okay. Walikuwa class K.
Milo was a very bad guy. Milo sahizi by the way namuonaga hapa TikTok lakini
Walikuwa class K. Mm.
ajafika, atawaonyesha, kuna siku atawaonyesha ni venye bado anaficha ficha wife.
Mm.
Lakini Milo venye anajua kumatch.
Ni mnoma.
My guy, that guy was a bad news.
Evans Milo.
Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu.
Paradiso. Tana enzi mbinguni. Baada ya dhiki za mbinguni twatamani.
Twatamani kufika pale mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu.
Mji mzuri
Hey, hey, hey.
siku yo moja yale yote yaliyoisha,
Ja tutasahau yote tuli Machungu yote yatakwisha, mambo yote yatakuwa ni mapya.
yote yote yatakuwa ni mapya.
Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Eli, una feel aje? Unaweza peleka mtoto wako asomee shule ya SDA?
Ah, siwezi bro.
Mi naweza peleka, by the way. I like the discipline.
Wewe unaweza wewe unaweza, lakini mi siwezi. Mi hata
Mbona why why? Why?
si unajua mimi sitambui hizo story bana. Sasa hii siwezi tambua hizo story like bro, hata watoto wangu ni ngumu kwenda shule. Kama ni hizo story wanaenda kufunzwa.
Hautaki kuwapeleka shule wafunze schistosomiasis?
Ah, jaba inasaidia nini? Hakuna.
Schistosomiasis. Si ni bilharzia.
Like unaona
Yeah.
ya kuna kitu yenye mtoto anahitaji kujua akiwa 3 years, kuna kitu yenye anafaa kujua akiwa 4 years. Na hiyo kitu mi nafaa kujua, mtoto anafaa kujua akifika hiyo mwaka. So akifika mwaka yenye atafika, nitajua chenye anahitaji kujua. Unaona? Na venye atahitaji kujua, nitatafuta way atajua hiyo mambo.
But you know, Eli, acha nikwambie. Eli, you know what?
Unaona?
Me I'm born and bred in SDA, sawa? Mi nimekuwa nikijua mtu yote mwenye aendi SDA haizi enda mbinguni.
Same to me. Same to me, man.
So the problem is that unaonaje? Unakujanga unapata watu hapa. Mtu anaenda kanisa anafanya kila kitu, but he is very toxic in that. That's why watu wanasema we gave up on religion but not God. Sababu watu wanafanya vitu zenye ni weird. Si umeenda harusi ya AIC. Kicha mtu chapati, kima chapati yako.
Of course, like kila mtu ako na traits zake zenye ni mbaya, ako na bad bad behaviors. Of course, like everywhere, kila mahali. Like akonde kora nini kora ko makikoni like it's kila mahali konda chitugul bad behaviors.
Teje to kul chapati.
Te chitugul chapati everywhere nemite.
Yeah.
So like bro, mi sioni hizo mambo. You don't hauhitaji like external thing kukuambia venye unafaa kukuwa mtu mzuri.
But unaona the problem is that unaona shida yenye mimi niko nayo is that mbona unakuwa mzuri juu ukikuwa mbaya unaenda jehanamu.
Unaona? Kama unaona,
Kuwa mzuri tu juu kukuwa mzuri ni mzuri.
exactly. Kuwa mzuri kwa sababu wewe unataka tu kukuwa mzuri, like wewe, mimi sahi principle yangu, like mimi nakuanga mzuri kwa sababu ningesikia vizuri kama ningefanyiwa kitu mzuri, na siwezi fanyia mtu kitu mbaya juu najua kufanyia kitu mbaya mtu ni hata mimi ningekuwa kwa hiyo situation singefurahia, unaona?
Yeah. Usitaki kuwa rewarded. Yeah. Yeah.
So wacha nikupee hiyo comfort ya kufeel vizuri nikikufanyia vitu vizuri, ama nikupee hiyo comfort ya kutokukufanyia kitu mbaya. Hiyo comfort nakupea kwa sababu mimi nataka hiyo comfort pia. We are in a safe world. That's why wanasema survival is the goal. Survival is winning. Hakuna kitu ingine.
Aya, nataka uongee kitu kuhusu kuna mtu amesema kijana ya koti moja, unajua Bill Bright, si unamjua?
Like saa zile. Namjua, namjua.
So alienda huko akasema, "Man, I have hustled in Australia, nimetafuta do, nimefanya nini for like 8 years ama 9 years." I'm like, acha niji award na Mercedes GLE, nitembee naye LD. Watu wanasema ati ni fees ya watoto wa Finland.
Ah, hiyo ni ujinga ya watu hiyo. Hiyo ni ujinga ya watu kwa sababu mi sionangi shida msee ana deserve, huyu jamaa ana deserve.
Yeah.
Kama amekaa huku 8 years, of course hata akibuy chenye anataka kubuy, abuy, hata hajaomba mtu kura. Unaona?
But people feel entitled.
Hajakuja kuambia.
I don't know.
So unakuwa entitled ya nini?
Yeah.
Wewe uliza, wewe enda uliza governor accountability, unaona? Ambia governor, okay, kuna hii budget ulipewa hii pesa. Hii pesa
Na gari haijaandikwa number plate ya county. What's the problem?
so nakushow like wewe pesa yenu ndio hii ya taxes imepewa kwa county, ndio hii kwa governor. Wewe ulizia governor pesa yako penye imeenda. Unaulizia kijana yake kwa nini?
Na mbona Bill Bright alikuwa akiendesha Mercedes hapa Sydney na hakuna mtu amewahi piga picha?
Hakuna mtu ameuliza hiyo story. Kwani Mercedes ya Kenya iko na nini? Kama okay, kama ingekuwa ni pesa ya kuiba ya county, si angeiba pesa ya county akuja anunulie wapi?
Yeah.
Gari hapo, unaona?
Yeah.
That's bullshit. Hiyo ni vitu za ujinga, wacha watu waache mdomo, wachill.
Kila mtu apige biashara yake.
Kila mtu apige
Yeye anaendesha gari yenye anaendesha, anafanya biashara anafanya, na sijasikia akiomba kwa sasa mimi msenge mere tuma kabro sidhani.
business. Hajaomba.
Yeah.
Akiomba sasa tutakuwa on his case.
Yeah.
Unaona, eh.
Yeah. Juu sasa kama okay, that guy has survived. Amekuwa hapa Australia akipiga kazi zake, everything. Ame hustle. Kuna mpaka picha akiwa na power saw, lakini hakuna mtu atapost hiyo picha. Juu yeah. And before we governor koti moja kuikwerie Mercedes kimutai mengen bichu hawajui hivyo.
Mm. Unaona.
Yeah. So sijui mbona utake picture akiendesha Mercedes saizi useme ni pesa yenu, na amekuwa akiendesha all the way. Nime si jamaa wa Cloud Chaser, si jamaa wa mtandao na everything, so
Yeah. Angekuwa na maaccounts sahi mbaya sana.
saizi angekuwa na nini vibaya sana, but yeah. Kila mtu maintain tu lane yako. Let's live. Alafu haya, kuna history ya mwisho nitaka tumalizie hili. Moi Girls. Moi Girls tumesema Moi Girls inabaki kuwa Eldoret na Nairobi peke yake. Ati Moi Girls Isinya, Vokoli.
Ai, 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 zimekuwa mingi.
Hiyo shule muite Vokoli High School ama Isinya High School.
Training Institute.
Hizi maneno zenu za Moi. Moi hata amechoka bana.
Yeah. Moi Girls tunajua ni moja. Ni Moi Forces na Moi Girls ya Eldoret. The rest ni Jaba.
Ati Moi Girls, ati Moi Girls Isinya.
Kapsowar.
Ati Moi Girls Kesogon.
Manze.
Ati Moi Girls Kapcherop.
Manze Kapchera.
We, hiyo shule muite Kapcherop Girls bana.
Manze ama Kapsowar. Ah, inaitwa Kapsowar Girls hiyo shit.
Ama muite Kapsowar, muite jina ama Isinya. Kwanza Isinya hata inabo sana.
Vokoli.
Ati Vokoli.
Na
Hey.
ama waingize kwa ile category ya friends.
Friends School Kamusinga ama Loreto.
Friends. Friends School. Our ladies
Our ladies, our ladies.
of peace.
By the way, kuna shule ilikuwa inaitwa Our Ladies huko Lodwar, ilikuwa Turkana Girls ama ilikuwa Our Ladies TG.
Our ladies of joy. Eh, ilikuwa TG.
Oh, TG. Turkana Girls by the way.
Turkana Girls. Ah, zilikuwa different.
Oh, Our Ladies ilikuwa different, yeah.
Eh, different. Our Ladies of Christ ama ilikuwa Our Ladies of Joy ama ilikuwa Our Ladies of Peace.
Mwachana hizo. Hiyo jina Moi Girls itoshe Moi Girls Eldoret na Nairobi. Hizo shule zingine muite Isinya, muite Vokoli, muite hizo majina zenu. Lakini maneno ya kuita kila shule Moi Girls haibambi.
Yeah, man. Ama mtafute hizi shule jina ingine.
Yeah, tafuta hizo ni stories za jaba.
Hiyo shule nakumbuka. Ilikuwanga high school. Ilikuwanga high school, si ndio?
Oh.
Alafu ilikuwa inavaa brown. Hiyo Moi Girls. Kwa tunapatananga na hao.
Kapchero, Moi Girls Kapchero. Unajua kuna Moi Girls Kapchero?
Eh, si hakuna Kapsowar ndio iko.
Kapchero biko.
Capture. Oh, ni Kapcherop si Kapsowar actually.
Eh.
Ah, ni Kapsowar.
Kapchero.
Usini confuse manze, ni Kapsowar.
Ukumbuki tuliaishi kwa hiyo shule tulikuwa Kampori.
Ilikuwa Kapsowar.
Ah, mimi sikuenda Kampori Kapsowar bana. Mimi nilienda Kapchero. Kwani mimi ni Gen Z?
Oh, ilikuwa Kapsowar.
Ah, hapana. Mimi sijaenda Kapsowar.
Kuna Moi Girls Kapcherop?
Yeah. CBD, iko CBD, iko karibu Techmart supermarket.
Ah, no, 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 no. You are very wrong. Ni Kapsowar 100% mimi najua.
Mimi sijaifika Kapsowar, sasa najuaje Moi Girls?
Walai?
Yeah.
Eh, no, no.
Moi Girls Kapchero mko wapi? Kuna roadblock hata ya makarao after hapo.
Moi Girls Kapcherop, Moi Girls Kapcherop. Mimi sijaisikia shit.
Yeah.
Na, lakini lo, unajua Moi Girls Kapsowar iko?
Nasikia tu, nakusikia, nasikia kutoka kwako.
Eh, iko. Iko niliwaenda. Nimeenda hiyo hadi hiyo shule nimekula.
Anyway
Tulikuwa tunaenda Kampori Kapsowar.
wadau, tutachekiana
Alafu Kapsowar tunaendanga niko tena.
on our next episode. Ambia wase kwa heri Eddie. Tell them to share, subscribe and comment.
Kwa heri ya kuonana. Yeah, share, subscribe, like, fanya nini tena?
Comment.
Comment.
Tell a friend to tell a friend.
Yeah. Ukisha share penye una share, share wapi? WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Facebook, everywhere.
Everywhere. Asanteni sana wadau.
Everywhere that you feel like comfortable kushare.
See you. This is the Good Vibes and Inshallah podcast KE.
See you until another day.
Yeah, see you next time.
Ama give us the comments of the topic you guys mnataka tuongelee.
What you guys want to know about us or what you want us to talk about. Sawa?
Yeah. Ama what do you think about the story tumewambia.
Andika hapo comment section. Yeah.
Anybody mwenye ako kwa hiyo story around between wase wenye walikuwa Lodwar, Segero, please let us know manze.
Watu wenye walikuwa Lodwar Segero, by the way, mnaweza share hizi story. Asanteni sana manze.
Nice to meet you, man.
See ya. Kwa heri ya kuonana.
Kwa heri ya kuonana.